Msanii wa Bongo Fleva Zuchu ameweza kufikisha subscribers milioni 4 katika mtandao wa YouTube. Zuchu ameweza kuweka historia ya kwanza kama msanii wa kike kutoka Afrika Mashariki kuweza kufikisha idadi hiyo ya namba kubwa zaidi ya subscribers. Sasa Zuchu yeye anashika namba 1 akiwa na subscribers milioni 4, lakini pia namba 2 ni mwanadada Nandy ambaye yeye ana subscribers milioni 1.6, lakini pia namba 3 ni RoseMuhando ambaye yuko na subscribers milioni 1.2. Tunafahamu kwamba RoseMuhando bana, huyu ni queen wa muziki wa gospel kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Lakini pia namba 4 bana ni Diana Bahati, yeye akiwa na subscribers milioni 1.4. So kwa upande wa mwanadada Zuchu sasa hivi anakuwa ni moja kati ya watu ambao wanakimbiza zaidi kwa subscribers bana hapa Tanzania, akiwa ni moja kati ya watu ambao ni wanadada ambao anashika namba 1 on trending katika ile top 4 ambayo nimekupa ya East Africa. Lakini kwa hapa Tanzania bana ni mdada pekee ambaye bana yupo katika chati ya juu kabisa. Kwa upande wa bana top list kabisa ya Tanzania bana wasanii ambao wanaongoza kwa subscribers, tunafahamu kwamba kwa ujumla ni kwamba wa kike na wa kiume bana namba 1 ni Diamond Platnumz ambaye sasa hivi yuko na jumla subscribers milioni 10, lakini pia namba 2 ni Rayvanny ambaye yuko na jumla ya subscribers milioni 5.64. Bana namba 3 ni Harmonize, yeye akiwa na subscribers milioni 5.08. Kwa namba 4 bana ni mwanadada Zuchu ambaye sasa hivi yuko na jumla ya subscribers milioni 4. Kwa upande wa namba 5 ni Mbosso ambaye yupo na jumla ya subscribers milioni 3.08, lakini pia namba 6 ni Alikiba akiwa na jumla ya subscribers milioni 2.07. Namba 7 ni Marioo ambaye yeye yuko na jumla ya subscribers milioni 1.72, lakini pia namba 8 ni Juma Jux ambaye yuko na jumla ya subscribers milioni 1.62. Namba 9 ni Nandy ambaye yuko na jumla ya subscribers milioni 1.59, lakini pia namba 10, as I tell you before, ni kwamba ni malkia wa gospel ambaye ni RoseMuhando, yeye akiwa na jumla subscribers milioni 1.43. So kwa upande wa mwanadada Zuchu sasa hivi kaendelea kupiga hatua kulingana na jinsi ambavyo nyimbo zake tofauti tofauti zimekuwa zikiwafurahisha watu tofauti tofauti. Bana nikukumbushe tu kwamba hata wimbo wake wa Sukari sasa hivi umepata watazamaji wa kutosha kabisa na umekuwa ni wimbo ambao umemtambulisha zaidi bana ulimwenguni kote, akiwa ni kama solo artist ambaye aliufanya huu wimbo ambao mpaka sasa hivi uko na jumla ya viewers kwenye mtandao wa YouTube pale viewers milioni 111. Wimbo wa Quick pia ambao alifanya kama solo artist ambao mpaka sasa hivi uko na jumla ya viewers ambao ni milioni 71 kwenye mtandao wa YouTube pale, lakini pia hata wimbo wake wa Honey ambao mpaka sasa hivi uko na bana jumla ya viewers milioni 51. Nyumba Ndogo, wimbo wa Singeli ambao aliufanya katika siku za hapo nyuma kidogo, watu wengi hawakudhania kwamba wimbo wa Singeli unaweza ukapata watazamaji wengi kama hivi ambavyo bana mwanadada Zuchu aliweza kupata watazamaji hao hapo. Nyumba Ndogo ikiwa na jumla ya viewers milioni 41, wimbo wa Singeli. So kwa kama mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now, uko na mtazamo gani? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Ini Sawasawa Online Digital. Chao chao.